Mume wangu ameanza kuumwa mwezi wa 10. Kila tukienda hospitali kupima ugonjwa hauonekani.
Ndio.
Tumeenda hospitali ya mwisho anatuambia kwamba ana uvimbe kwenye kibofu chake cha mkojo, tukapewa rufaa kwenda Benjamin Mkapa Dodoma.
Aha.
Ile tunafika Dodoma wanapiga picha ya ultrasound, wanasema mbona hatuoni uvimbe kwenye kibofu chake cha mkojo?
Aha.
Nani aliyowafanyia hivi vipimo? Ikabidi turudi nyumbani. Tukashauriwa kwamba kuna mganga wa kienyeji sehemu anatibu vizuri na anasafisha kabisa kama kuna uvimbe umefichwa kwa njia ya kishirikina.
Ndio.
Tukaenda kwa mganga, huyo mganga akawa anatega kama mitego ya kutegea ndege hivi. Mume wangu akawa akikanyaga kinafyatuka, kikanyaga kinafyatuka,
Yaani anatega njia, anatega mume wako ili akanyage.
ili akanyaga kufyatua mitego sasa ya kimatibabu. Kama ametegwa kishirikina, mitego iteguliwe.
Aha.
Akawa akikanyaga inafyatuka, kanyaga inafyatuka.
Aha.
Anasema hapo sasa umepona, amini umepona.
Aha.
Kweli hali ikawa imeendelea vizuri. Hivyo hadi nyumbani siku ya kwanza ya pili hali ikabadilika ikawa mbaya zaidi.
Mbaya zaidi.
Mbaya zaidi.
Aha.
Tukawa tumetoka pale, kuna mganga alikuja nyumbani siku za nyuma kabla ya mume wangu kuanza kuumwa. Alikuja akasema kwamba yeye anaangalia kwa njia ya kuku.
Kwa njia ya kuku.
Mume wangu alimuita mganga kwa sababu mimi nilikuwa nina shida na mimi nilikuwa nasikia harufu ya manukato kama ya udi, maperfume, napoteza fahamu. Lakini cha ajabu huyo mganga baadaye kuja kuona shida yangu mimi, alivyokata kuku wa mume wangu, kuku akabadilika akawa mweusi kama mkaa.
Aha.
Akasema mbona wewe umesema unaumwa lakini mbona shida imeonekana kwa mume wako? Umeona?
Aha.
Basi bwana akawa ametupatia dawa tukawa tumeoga. Lakini baada ya mume wangu kuzidiwa sasa, baada ya kutoka kwa mganga ule wa kwanza, ikabidi twende kwa ule mganga aliyeona tatizo mara ya kwanza kwamba kuku amekuwa mweusi.
Aha.
Tukawa tumeenda kule maeneo ya Singida. Tumefika kule mganga akasema mbona nyumba yenu haina kinga, nyumba yenu kinga hazipo. Nikashangaa tena. Huyu mganga alikuja nyumbani kwangu akasema kwamba nimesha kinga nyumba yenu, hamna mchawi wala wanga wa kuja wamesahau tena.
Mnaenda tena amesahau.
Akasema kinga mbona hatuzioni tena? Nikasema wewe mganga, wewe si ndio ulikuja ukazindika nyumbani kwangu? Akasema kwamba tumetega kila kitu, kwamba hamna mchawi wala mganga wa kuingia tena kwangu. Kwa nini tena anasema hamna kinga?
Aha.
Akasema ngoja nianze kuzindika upya, inawezekana kuna vitu vinatenguliwa.
Aha.
Kaanza kutengeneza pale, hali inazidi kuwa mbaya tu ya mume wangu. Nikamwambia mume wangu hapa hapana, tutakufa. Nikapigiwa simu na ndugu yangu akaniambia kwamba kuna nabii. Huyo nabii ukimpigia tu simu anakutajia jina mpaka la aliyemloga mume wako.
Aha.
Tukachukua hiyo namba tukampigia huyo nabii. Akasema mshukuru sana aliyekupa namba yangu, yaani amini umepona.
Mshukuru sana.
Mshukuru sana aliyekupa namba yangu, amini umepona.
Aha.
Akasema sasa ili kuona tatizo la mume wako inabidi utume shilingi 50,000 ili kuona tatizo la mume wangu, na ni nabii.
Kuona tatizo. Aha.
Nikawa nimemtumia 50,000, akasema kwamba mume wako amelogwa, kuna mtu kamchezea. Nikamwambia nitajie nani? Akaniambia nitumie tena 250,000.
Aha.
Nikasema hapana, kama ni mtu wa Mungu kwa nini bado anaomba pesa?
Aha.
Kwa nini bado anataka pesa ili aendelee kumuona? Bado hajasema kwamba tatizo linatatuliwa kwa njia gani.
Ukatuma tena.
Hapana. Nikasema mume wangu hapana, hapa tunataka kutapeliwa.
Aha.
Nikamwambia mume wangu hapa kwa mganga tukiendelea kukaa hapa utaendelea kunyong'onyea, utaendelea kunyong'onyea. Ndugu wa nyumbani kwao wakawa wamemuita kwamba aende nyumbani, labda akajaribu kusafisha makaburi ya ndugu, labda kuna makaburi, labda kuna laana za mababu, ajaribu kwenda kuzifungua ikusudi kama ni hospitali matatizo yaonekane.
Akasafisha makaburi. Aha.
Tumeenda kule, amesafisha makaburi ya ndugu zake, mila za Kisukuma, akawa amepuliza na maziwa, amemwaga na maziwa pale.
Wanapulizaga na makaburi na maziwa.
Kama marehemu alikuwa mfugaji.
Wasukuma ndio mnafanyaga hivyo? Bado mnafanyaga mpaka sasa? Sasa hivi? Nani anafanya sasa hizi? Ah, wewe? Ah. Haya, tuendelee.
Akawa amepuliza pale maziwa kwenye makaburi ya ndugu zake, akawa amefagia, amepitisha na fagio kwamba anaomba mababu zake kama kuna kitu alishawahi kuwakosea wamsamee, wamfungulie.
Akaomba mababu.
Akaomba roho za mababu kwamba wamfungulie njia zake, kama kuna sehemu amefungwa, amewasahau siku nyingi hajatembelea nyumbani, wamfungulie. Tukawa tumetoka tukaenda Shinyanga hospitali ya rufaa. Akafanyiwa CT scan, wakaonyesha kwamba kwenye tumbo ni vidonda tu vya tumbo, lakini hamna tatizo tena lolote kwenye tumbo.
Kwenye tumbo.
Ni vidonda tu vya tumbo, lakini hana shida yoyote. Na kanyong'onyea, kachoka, kachoka sana.
Aha.
Vipimo vyote vya damu, mkojo, hana shida. Tukawa tumekaa, ametupa tu dawa za kupunguza ile hali ya vidonda vya tumbo, akawa amekaa na unafuu.
Aha.
Mama yangu aliyepo Shinyanga pale akamletea mafuta ya upako, akaniambia mafuta ni ya Mwamposa mwanangu, ni mafuta ya upako. Mpake mume wako, useme mume wangu mimi siko tayari kuwa mjane.
Ndio.
Siko tayari kufiwa na mume wangu kwenye umri huu mdogo. Nikawa na mpaka mume wangu na sali na mpaka kipindi hicho na mimi nimefungwa na roho ya, yani siwezi hata kusema kwa jina la Yesu. Siwezi hata kutamka neno kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikawa na mpaka tu na mpaka nikimoyo moyo kutamka mdomo ni mzito sana. Na mpaka na mpaka na mpaka baadaye akawa amepata nguvu.
Kapata nguvu.
Kapata nguvu. Sasa nikawa na unahisiwa sasa kwamba mimi ndo nimemloga mume wangu kwa sababu tumeanza kupata mafanikio.
Aha.
Mimi ndo nimemloga mume wangu kusudi nipate kulisi zile mali.
Aha.
Nikasema hapana. Jamani, mimi nimemloga wapi mume wangu? Mimi ndo ninayelilia mume wangu apone, tuna watoto wadogo. Wakasema kwamba sasa ili ijulikane kwamba huyu mwanamke sio mchawi, inabidi tuende kwa Modesta.
Tena.
Tuende kwa Modesta. Kule kwa Modesta mganga yoyote yule kwanza anaogopa.
Aha.
Mchawi yoyote kule hagusi.
Aha.
Tukawa tumefunga safari kwenda mpaka kwa Modesta. Mimi nikasema mimi ninajiamini, sijafanya jambo lolote baya kwa mume wangu.
Ndio.
Ninaenda kwa imani, sijafanya jambo lolote baya. Kama ni uchawi, kama ni uchawi wa kusingiziwa, kufanyeje, ukaumbuke au huko.
Aha.
Tukafika kule. Ajabu sasa tulipofika kule, hali ya mume wangu ikawa inazidi kuwa mbaya. Tukawa tunazuiliwa kwamba usipige simu kusema kwamba hali mbaya. Ukipigiwa tu simu sema mgonjwa anaendelea, ili kuaminisha watu kwamba Modesta anasaidia.
Aha, ili kuaminisha watu.
Kuaminisha watu na ndugu kwamba Modesta anasaidia.
Wanakuambia useme hivyo.
Useme kwamba huyo muhusika sasa mtu.
Nani anasema hivyo? Wakati mtu yuko hoi.
Wakati mtu yuko hoi kitandani, mguu unamuuma vibaya, anatapika, waaminishe kwamba amepona, uambie kwamba huku tunasaidiwa vizuri.
Wanasema waaminishe.
Ukipigiwa simu, ukianza kuongea na simu, anakuja mke huyo mganga anakuja kusikilizia unaongea nini.
Aha.
Anakuja, wewe tushakukataza kuongea na simu kuelezea kwamba hali ya mgonjwa ikoje. Sema mgonjwa amepona. Na mimi nikiangalia mbona hali ya mume wangu inazidi kuwa mbaya? Mbona mume wangu anaelekea kabisa, naona kabisa anaelekea kufa mume wangu. Ile sura ya uzima haipo tena. Ni mume wangu ana rangi lakini kabadilika kama mweusi.
Na wanasema useme, waambie ni mzima.
Waambie amepona na unafuu kabisa, amepona. Waambie anatembea vizuri, hatapiki.
Aha.
Wakati mume wangu hali chochote, ni tonge moja ya ugali ndo analalia. Uji akinywa unarudi wote. Nikaniambia mume wangu tujaribu kuaga, tuambie jamani, hapa matibabu yametushinda, naona hali bado haijatengemaa. Akasema hapana, yaani hapo ukishafika maana yake lazima uingie kwenye uhusika wetu, kwenye utawala wetu, ujiunge kwenye nanili, kwenye chama chetu cha Modesta.
Aha. Waganga wanasema lazima ujiunge.
Lazima ujiunge. Ukishafika hapa lazima ujiunge. Tumeshakwambia siri zetu nyingi, kwa hiyo lazima ujiunge.
Oho.
Nikamwambia jamani, sisi tunasali, sisi ni Wakristo. Hamna Modesta hazuii mtu kusali. Kanisani unaenda kama kawaida. So sisi wenyewe hapa nanili ndani tuna picha ya Yesu, tuna msalaba. Kwa hiyo tunasali kabisa. Hivyo uje kuona kwenye Biblia hata wewe si ni nanili wewe unasali uje Ehe.
Wanakusomesha sasa.
Wewe unajua kabisa Modesta ni alishakuwa nanili,
Alishakuwa?
alishawahi kuwa mtakatifu.
Aha. Ah. Aha.
Akasema kwamba kuna historia Mtakatifu Modesta, hata kwenye makanisa watu wanasali Mtakatifu Modesta utuombee, Mtakatifu Modesta utuombee.
Ah.
Nikasema kwa kuwa kitu kinakubalika hata kwenda kanisani na ile dawa zao unapiga ishara ya msalaba.
Aha.
Unapiga ishara ya msalaba dawa zao. Nikasema kumbe ni msalaba, na kanisani tunapiga ishara ya msalaba, kumbe haina shida.
Aha.
Tukawa tumetoa pale pesa nyingi tu ya kujiunga na hicho chama cha Modesta.
Aha.
Tukawa sasa kwenye kunuiwa tena, kwenye kuingizwa kule unaandikiwa mpaka na cheti.
Mpaka cheti.
Mpaka cheti unapewa. Unaandikiwa kwamba uingie kwenye chama cha Modesta, huyu ni jini. Sasa nikashangaa tena, mmesema tena ni mtakatifu. Mbona tena amekuwa jini?
Ni jini tena.
Jini tena. Alafu chakula chake ni damu na bangi. Nikasema jamani, huyu tena mtakatifu tena anakula damu na bangi, inakuwaje?
Utapata wapi hizo bangi?
Hizo bangi mimi nitazipata wapi?
Aha.
Basi akawa ameniambia usiogope. Kwa hiyo hapana, bangi hawajanipa.
Wakakupa hiyo nani Modesta.
Akaniambia Modesta hii hapa kwenye box hapa chupa.
Umeileta.
Hii hapa nimekuja nayo.
Wakaniambia usiogope, yani wewe huyu Modesta hata kusumbua ukifika ndani kwako.
Aha. Ndio.
Afu dawa ya Modesta ni moja tu, utahangaika na waganga tena. Yani Modesta yani ni Mungu kabisa huyu, yani hana shida. Ukiwa una shida unafika pale unatoa, unapiga magoti, unaanza kumwambia Modesta, naomba unisaidie shida zangu. Naomba Modesta huyo unampigia magoti, naomba unisaidie shida zangu.
Modesta huyo. Na wakati umemlisha damu, umemlisha na bangi.
Muda huo sasa ananielekeza kwamba ukishamlisha bangi unazunguka nyumba nzima unanuia kwamba Modesta, nimekulisha damu, nilindie nyumba yangu, nilindie watoto wangu.
Nimekulisha damu, nimekuvutisha bangi.
Ehe. Baada ya hapo sasa hali inazidi kuwa mbaya kila siku. Nikawa nasema wewe ulisema kwamba ukitupa Modesta atakuwa mlinzi, atakuwa anatulinda.
Hali kawa mbaya.
Kama kuna hali inazidi kuwa mbaya tu. Nikamwambia mume wangu, kama imeshindikana kwa waganga sasa mimi basi nimechoka. Turudi nyumbani. Baadaye tukawa tumemwaga ule mganga, akasema hapana, hauruhusiwi kuondoka mpaka upate semina vizuri.
Na mtu yuko hoi.
Mtu yuko hoi na tukipigiwa simu anatuzuia tusiseme.
Anasema sema amepona.
Baadaye nywele za mume wangu kichwani huku nyuma zikaanza kunyonyoka kwa sababu ya kulala muda mrefu. Akasema unaona, kanyolewa kichawi, kanyolewa kichawi, akampiga pala la wembe na akampaka na dawa nyeusi kichwani.
Kichwa chote.
Kichwa chote, mwili mzima. Yaani alikuwa akitoka mle kupakwa dawa anakuwa mweusi mweusi kama mkaa. Tena usipokuwa makini labda kukariri mwendo wake unaweza usimjue. Anaingizwa kwenye nanili kwenye turubai, anafukizwa madawa ya moto, akitoka mle pressure iko juu, anahemea juu juu. Nasema jamani, matibabu gani haya jamani ya mtu anatoka ndio yuko hoi zaidi kwenye dawa?
Ndio.
Hamna, yani hivyo sasa mtu akiwa analegea hivyo ndo anapona, yani dawa nanili ule uchawi ndo unaisha aliologwa ule. Nikamwambia mume wangu, sasa nakwambia hivi, mimi nakuacha naenda kanisani.
Akasema nakuacha.
Mimi nikamwambia nakuacha naenda kanisani, usinang'ang'ania kukaa hapa. Akasema hamna, usiniache mke wangu. Mke wangu si umeapa kabisa kanisani kwamba hutaniacha kwenye shida na raha. Nikamwambia mume wangu kweli sitakuacha, lakini unatakiwa sasa tuwe kitu kimoja. Tukiaga hapa tuage kwamba tunaondoka kwa kauli moja.
Ndio.
Kweli akawa amemwambia kwamba sisi kwa kweli kesho tunaondoka. Yaani yale maamuzi sasa ya kusema kesho tunaondoka, sio kuomba ruhusa tena.
Aha.
Kesho tunaondoka. Yule baba akawa amekasirika sana, ana gari pale nyumbani kwake, anasema hiyo gari alinunua kwa njia ya Modesta.
Ana gari.
Ana gari.
Ndio anaonyesha kwamba nilinunua kwa Modesta.
Anasema mafanikio hayo yote nimeyapata kwa njia ya Modesta.
Aha.
Tukamwambia sasa tusindikize angalau kwenye usafiri. Akasema hamna, mimi yani kama mmeshakataa kunanili kufuata semina hii hapana.
Aha.
Akawa amekasirika, amekasirika hata tusemeshi. Tumeondoka pale hata mkono wa kwaheri tu hakutupa.
Aha.
Tukawa tumeondoka, tumetoka pale tukarudi nyumbani tena.
Ndio.
Nyumbani tumefika tena na yule Modesta sasa tumembeba.
Mmembeba Modesta wenu.
Tumembeba Modesta. Tumefika nyumbani nikatafuta chombo cha kumwekea, nikaweka mchanga, nikaweka chini ya uvungu. Hali inazidi kuwa mbaya tu, hali inazidi kuwa mbaya. Nikasema jamani, damu ikaanza kupungua mwilini sasa, akaanza kuonekana mweupe tena, macho yanakuwa meupe, miganja inakuwa meupe. Nikamuita daktari mmoja nikamwambia hebu angalia damu ya mume wangu mpime tuone. Akampima akakuta damu iko 4. Damu iko 4. Nikamwambia mume wangu hapana, tuwezi tukakaa damu iko ndogo kiasi hiki.
Aha.
Tukatoka hapo tukaenda hospitali. Tumefika hospitali niko mimi na rafiki yake na mume wangu na mimi. Tumefika hospitali napo hapo sio daktari naye alikuwa ameingiwa na roho ya kishetani. Kaanza kututukana, nyie wapumbavu. Nyie mnakuja hospitali mnaanza kutupangia kwamba tumuongezee mgonjwa damu haraka haraka. Nyie ndio mnajua utaratibu. Nyie ndio mnajua utaratibu.
Aha.
Acheni mambo yenu bwana, acheni mambo yenu bwana. Sasa shemeji akasema, sasa kama daktari anatutukana hivi atamhudumieje mgonjwa wetu? Atakuwa na moyo kwenda kumhudumia mgonjwa kwa moyo mzuri. Ikabidi shemeji pale pale akamwambia kwamba daktari, hebu tuandikie barua, sisi tumeshindwa kufanya matibabu hapa.
Aha.
Ni hiyo roho tu ya shetani hiyo inafanya kazi kwamba mume wangu uhai upotee. Tukatoka pale tukaenda hospitali ya Morogoro. Tumefika Morogoro pale kwa muongezea damu, akasema lakini sasa inabidi mume wako ana dalili ya kansa ya damu.
Kansa ya damu.
Kansa ya damu. Kwa hiyo inabidi muende wapi? Muende Muhimbili. Rufani hii hapa tunaandikia, kwa hiyo fanyeni utaratibu ndani ya masaa 4 mwe mmeshatoka hapa.
Aha.
Tukawa tumetoka tukawa tumeenda Muhimbili. Tumefika Muhimbili tena pale emergency wanatuambia kwamba mume wako figo zake zote mbili zimefeli.
Zimefeli.
Zote mbili zimefeli. Kiukweli nikawa nimeishiwa nguvu, nikalia sana, niko peke yangu, niko mimi na shemeji yangu, nawezaje kwanza kulibeba hili swala? Presha ikawa imepanda, madokta nao wanasema kwamba Tumlaze na huyu, pressure yake iko juu sana.
Aha. Na wewe tena.
Na mimi tena pressure iko juu. Nikasema hapana, nitasimama. Nikajifunga nguo tumboni, nikasema nisaidie Mungu. Muda huo nikashukiwa na roho ambayo sijui. Nikapiga magoti nikaanza kulia, nikasema Mungu msaidie mume wangu apone, Mungu msaidie mume wangu apone. Sijui ilikuwaje, lakini nilikuwa siwezi kabisa kusali. Mungu msaidie mume wangu apone, Mungu msaidie mume wangu apone. Basi wakawa wamempeleka, wameagiza kwamba apelekwe wodini, aanzishiwe dialysis.
Aha. Ndio.
Kama ameenda wodini, kesho yake akawa amekuja mdogo wangu wa kiume, akawa ameagiziwa na mama kwamba ukifika tu da, hakikisha unaenda kwa Mwamposa ukachukue mafuta, umpake shemeji yako mwili mzima. Hii hali sio ya kawaida.
Ndio.
Kweli akawa amekuja hapa akachukua mafuta na maji, tukawa tunampaka. Alikuwa hawezi kuongea, hawezi kufungua macho, tukaanza kumpaka mafuta.
Mkaanza kumpaka.
Hawezi kufungua macho, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Tukawa tumempaka yale mafuta kidogo, hali ikawa na unafuu.
Aha.
Wakawa wamemuingiza kwenye mfumo wa kuchuja damu wa dialysis. Kafanywa dialysis 4.
Aha.
Baada ya hapo wakawa wametupa ruhusa, wakafanywa dialysis 3. Baada ya hapo wakawa wametupa ruhusa tarehe 4 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Baada ya maendeleo yake kuwa mazuri, baada ya kumkuona tunampaka hayo mafuta, tunaomba ndio na maji anakunywa.
Mafuta ya upako.
Tukawa tumeruhusiwa kutoka nje ya hospitali sasa. Ila kliniki tukawa tunarudi kila baada ya wiki moja.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya tarehe 4 hiyo, tarehe 12 nikawa nimekuja hapa kanisani.
Ndio.
Nikawa nimekuja na mume wangu. Nikamwambia nimleta hapa kanisani.
Mlimleta hapa.
Nikamwambia mume wangu twende kanisani. Twende kanisani mume wangu. Mume wangu kidogo imani iko chini.
Aha.
Kama mume wangu amini unaenda kupona, amini unaenda kupona. Kama mafuta yamekusaidia ukiwa kitandani na maombi yamekusaidia ukiwa kitandani na umeruhusiwa.
Ndio.
Anasema kwanza mimi nilikuwa sina imani kama nitapona mke wangu. Nilikuwa nawaza watoto wangu sijui nitawaachaje.
Aha.
Nikamwambia kama ulikuwa huna imani kwamba utapona na umepona, amini tunavyoenda utapona. Tumekuja hapa tarehe 12, ukawa umesema kwamba kesho yake ndio utagusa wagonjwa.
Kesho yake.
Tarehe 13. Tarehe 13 baada ya operation Komboa Familia, tukawa tumejipanga kule. Ukafika pale ukawa umemgusa mume wangu, ukafika kwanza ukamwangalia sana, ukamshika tumbo, ukamshika na miguu. Mimi mwenyewe hapo pembeni sikumbuki kilichoendelea kwa sababu alikuwa amekaa kwenye kiti.
Alikuwa amesimama amekaa. Aha.
Alikuwa na bandage hapa shingoni.
Oh. Aha.
Alikuwa na bandage hapa ya dialysis.
Ninaomba watu wa media muwe mnatunza hizo kumbukumbu tafadhali. Shuhuda kama hii maana mnatakiwa kuleta tarehe 13 inaonyesha nini kilifanyika. Aha.
Nakumbuka nilisali 1 na dakika 31 kwenye operation Komboa Familia tarehe 13.
Ndio.
Ndio muda huo ulimgusa mume wangu.
Aha.
Ukamuombea na mimi ukanishika ukaniombea, watu wakawa wanasema sasa wewe mbona unaonekana unauma kuliko mgonjwa? Mgonjwa tena akapata nguvu akasimama.
Mume akasimama.
Akasimama tarehe 13 hiyo. Tarehe 14 tukawa tumerudi nyumbani, tukawa tumepumzika. Tumefikia kwa ndugu yetu hapa Dar. Tukawa tumepumzika. Tarehe 15 tukaenda hospitali, nikamwambia tukafanye vipimo. Kufanya vipimo madaktari wakashangaa.
Wakasemaje?
Wakashangaa imekuwaje? Mbona sumu zimeshuka kwa kasi sana?
Nini?
Sumu za zinaitwa creatinine zimeshuka kwa kasi.
Za sumu za kwenye figo. Hakuna tena, zimeshuka kwa kasi.
Hakuna, zimeshuka kwa kasi sana. Zimeshuka kwa kasi sana. Wakasema sasa hatuoni haja ya kuendelea kumfanyia dialysis mtu, sumu zimepungua kwa kiasi hiki. Kwa hiyo siku hiyo hiyo tarehe 15 wakawa wamemtolea kile kifaa cha dialysis, wakakitoa kifaa cha dialysis.
Wakatoa. Aha.
Bado wakawa hawaamini, wakasema hapana, turudie vipimo, turudie. Tukarudia kabla ya kutoa kipimo kile kifaa, wakarudia tena mara ya pili.
Turudie.
Na ni pesa hapo tunatoa, hatuna bima.
Kipimo karudiwa.
Tukarudia tena vipimo. Bado akasema hamna nyie, hapana hapana. Mmefanyaje? Akamwambia mafuta ya upako.
Ya upako. Pigia Yesu makofi ya juu. Aha.
Tukaambia mafuta ya upako, daktari akasema hapana jamani, imekuwaje jamani? Mafuta hii hapana jamani. Sayansi inaingilianaje na haya mambo?
Sayansi inaingilianaje?
Ehe. Nikamwambia daktari ni kuamini tu. Mume wangu mwenyewe anamwambia daktari amini tu, akasema hapana.
Ndio. Mume wako akawa mhubiri tena.
Akawa mhubiri tena. Wakamwambia hapana, huyu inabidi kwanza anaonekana kama akili zake haziko sawa.
Nani?
Mume wangu tena tumfanyie kipimo cha MRI. Nikasema hapana, hakuna kipimo kinachofanyika hapa, mume wangu kapona.
Aha.
Tukawa tumetoka pale tukarudi nyumbani Tanga.
Tanga.
Tanga nyumbani.
Mlirudi nyumbani.
Tulirudi nyumbani Tanga.
Aha.
Tumerudi nyumbani tukafika. Nilipofika tu nyumbani hatua ya kwanza nikapaka mafuta mikono yangu yote, nikaingia chini ya uvungu nikatoa Modesta.
Huyo Modesta.
Nikamtoa uvunguni nikasema wewe ulisema kwamba utanilinda lakini hujanilinda.
Ukamwambia?
Nilisema ulisema utanilinda lakini hujanilinda, bado hali ya mume wangu imeendelea kuwa mbaya.
Aha.
Kwa tumemtoa tumempeleka kwenye chumba cha nje cha store ambacho hatukitumii.
Ukamwagia mafuta.
Nikamwagia mafuta na maji, tukapeleka kwenye chumba cha store cha nje. Basi tukaendelea na operation Komboa Familia, tulikuwa tunajiungamanisha. Kuna Jumapili tumejiungamanisha na mume wangu sasa hivi ameanza kuwa na imani, ameanza kuinuka.
Ndio.
Ameanza kuwa na imani. Ndugu anamwambia kwamba rudi nyumbani, wewe huko Tanga umelogwa. Nikamwambia mchawi akimbiwi.
Mchawi akimbiwi anakimbia.
Tumeamua kusali. Tunamwaga mafuta na maji kila usiku, tunamwaga mafuta na maji.
Ndio.
Kuna siku kwangu mimi amekuja bibi mmoja, ni mchawi pale mtaani, wanamjua wote.
Wakati huu umepona.
Wakati huu tumepona, kaja kumsalimia mume wangu.
Akaja.
Nikawa nimeingia ndani nikajipaka mafuta, nikajipaka mafuta, nikaja nikatoka nje. Bibi, habari za sasa hivi? Hakunipa mkono.
Aligoma.
Aligoma kunipa mkono.
Mchawi akimbiwi anakimbia.
Akakimbia.
Aha.
Nikaingia ndani nikampaka mafuta mume wangu mwili mzima, nikamwambia bibi karibu ndani. Akakaa mbali hakumsogelea.
Hakumsogelea.
Hakumsogelea. Nikamwambia bibi, mbona umekaa mbali, msogelee mjukuu wako umsalimie. Huko kuongea kwa sauti kubwa hawezi. Akawa amesogea, lakini bado akawa anasema najisikia kichwa kinaniuma kizunguzungu, akaaga.
Bibi akaaga.
Akaaga akaondoka.
Watapigwa popote walipo in Jesus name. Aha.
Juzi tena wakati tumekuja huku sasa, tumekuja siku ya Jumatano. Alhamisi akawa ameenda tena pale nyumbani.
Huyo bibi
Kafika pale akaulizia Paulo yupo? Akamwambia hayupo, amesafiri. Akasema sasa kwa nini anaondoka wakati nimekuja kumwambia kwamba alilogwa? Kuja
amekuja kumwambia
kwamba Paulo amelogwa. Kwa hiyo nimekuja muda huo kwenye nguo ana fundo kwenye kanga zake, ana fundo, kafunga mafundo ya vitu.
Aha.
Watoto wangu wananisimulia hapo. Baadaye kaka hivi ameshtuka, akaanza kuangaza angaza na ana wasiwasi. Baadaye akatimua mbio akakimbia.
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 Aha.
Nikaambia wanangu, hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu ya Mungu inafanya kazi.
Aha.
Nikaambia kesho kutwa Ijumaa mpakizeni huyo Modesta kwenye gari tumlete kanisani tuvunje maagano yote.
Ijumaa
Jumamosi jana ndo kafika hapa kwenye gari.
wamempakiza Modesta. Yuko hapa.
Ninaye hapa kwenye miguu yangu.
Amesema anaye hapa. Kamera haionyeshi hapa. Aha. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Oh. Unayo furaha?
Amen.
Nini kimetokea sasa kwa mume wako?
Mume wangu sasa hivi Modesta huyu masharti yake ni kulishwa damu. Mume wangu sasa hivi ni mzima, lakini changamoto anaishiwa damu. Nimemleta huyu Modesta hapa, sitaki mume wangu aishiwe damu. Kama tumeshindwa kumlisha damu, sitaki anyonye damu ya mume wangu.
Ndio. Mume wako yuko wapi sasa?
Yupo huko nyuma.
Amekaa wapi? Asimame.
Mume wangu simama. Paulo mume wangu simama.
Figo zimepona.
Figo zimepona kabisa. Madokta kwanza hii juzi tumekuja kufanya vipimo, anasema hii siku ya Alhamisi tumefanya vipimo tena, akasema kwamba mbona Paulo hana shida.
Ni damu tu imetoka.
Ni damu tu ndo kidogo imepungua, lakini sio mbaya.
Sasa Paulo leo yoyote anayecheza naye, unapokunywa damu ya Yesu leo, damu yako yote inarudi na aliyechukua damu yako anakufa.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wapi waliweka ile ya kusafishia damu?
Shingoni. Shingoni.
Hapa.
Hapo.
Uwe na amani, uwe na amani. Wameshatoa sasa.
Wametoa makovu haya hapo yanaonekana.
Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Unaamini?
Amina.
Na leo ni mwisho wa mateso.
Amen.
Naomba mikono mpaka kwenye miguu yake.
Hebu sema inawezekana. Damu yako leo inarudi yote, itakuwa 12.5. Haleluya.
Amen.
Mchawi akimbiwi, anakimbia.
Amen.
Mama, unalia nini sasa?
Nimefurahi.
Furaha.
Nimefurahi.
Mlete huyo Modesta sasa. Tuone ujanja wake wa kunywa damu. Ndio mnabebaga vitu hamvijui. Alafu alikuwa anamlazimisha achukue naye alikuwa hataki. Haleluya. Hello. Kwamba mlishe bangi na umnyweshe nini? Damu. Ah. Toa haraka. Toa tu hivyo hivyo. Ah. Yeah. Wamemweka humo. Yuko humo ametulia. Leo fire. Haleluya. Ah. Kuna watu nimeambiwa wana Modesta na wengine hapa eh?
Shingoni.
Hapa.
Hapo.
Uwe na amani, uwe na amani. Wameshatoa sasa.
Wametoa makovu haya hapo yanaonekana.
Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Unaamini?
Amini.
Na leo ni mwisho wa mateso.
Amen.
Naomba mikono mpaka kwenye miguu yake. Hebu sema inawezekana. Damu yako leo inarudi yote, itakuwa 12.5. Haleluya.
Amen.
Mchawi akimbiwi, anakimbia.
Amen.
Mama, unalia nini sasa?
Nimefurahi.
Furaha.
Nimefurahi.
Mlete huyo Modesta sasa.